Mpenzi, mbona unanikimbia?
Mpenzi? Nani mpenzi wako? Na tangu lini nimeanza kuniita mimi mpenzi?
Anyway, nimekuja kukupa taarifa nzuri kwamba tarajia kuitwa baba. Hapa nilipo na mimba yako.
Mimba? Unawezaje kuwa na mimba yangu wakati hujawahi kulala na mimi?
If you say yes, then nobody can say no. And if you open a door, nobody can close it. For what you say is what you do. You never fail your word.
Hey, kijana. Hapa ndio eneo husika. Ina maana mke wangu umeamua kunichiti na huyu kinuka mkojo. Yaani mimi nakugharamikia kwa kila kitu. Alafu leo hii unakuja uswahilini tu. Unatembea na hawa vijana ovyo. Unajuaga sinaga msamaha bure. Na kwangu huruma sio malezi. Kitu kimoja tu nachotaka nikwambie ya kwamba mtu atakayekosea kwangu ni kama vile ametukana ukoo wangu mzima. Lazima nikufanye kitu ambacho kinachoitwa modify. Tulia. Wewe unachukulia kama unaweza kutoroka au unavyoona navyoongea taratibu unachukulia kama unaniweza? Aise, mimi sinaga masiara na sipendi kucheza na watoto wadogo. Nitakufanya kitu ambacho hutakuja kunisahau. Kwa hiyo unataka na mke wangu? Yaani mimi namgharamikia kila kitu, alafu wewe unapata ujasiri gani wa kutembea na mke wangu? Unachukuliaje wewe? Unachukulia miboya? Unachukulia mimi maandazi? Unachukulia mimi mchele mchele? Aise, hapa umeyatimba. Waga sipendagi kuongea sana. Usije ukaniona naimba taarabu. Sasa nachokufanya lazima nishtakiwe na jamhuri.
Kiongozi. Uruhusiwi kumuua huyo. Ushamuua huyo ishatosha. Mwachie kijana mpya hapo afanye kazi yake.
Wazo lako ni zuri na nimelipenda. Na huyu ni mke wangu, siwezi nikamuua. Kijana, huyu mwanamke unatakiwa umuue, lakini nahitaji umzike akiwa mzima. So akikusumbua utachukua hii bunduki. Shika, ogopa nini? Utachukua hii bunduki, utampiga nayo ya kichwa tu. Tumeelewana? Hello gang. Tuze tu.
Bahati tu alioiwa na bosi. Lakini leo natoa ugodi wangu hapa. Si anakufa huyo. Usije kumwambia bosi.
Allah! Allah! Allah!
Shida nini? Mbona umetoka huko kurupu kurupu na kuja hapa vipi mume wangu?
Mke wangu, naomba ujiandae tuondoke ndani ya huu mji. Hii sehemu sio salama.
Kuna nini mume wangu? Mbona nitisha? Na unajua kabisa kaka yangu siku mbili hizi anaweza akaja hapa nyumbani. Alafu unaniambia mimi niondoke. Inakuwaje?
Naomba ujaribu kunielewa basi. Naomba ujiandae tuondoke mke wangu. Hapa tutakufa. Hii sehemu sio salama mke wangu. Jiandae tuondoke.
Mume wangu, mimi siwezi kuondoka hapa nyumbani bila mpangilio maalum wowote ule. Ah, nishajua. Ewe sasa hivi ndugu zangu hutaki waje nyumbani kwangu, si ndio?
Hamna mke wangu.
Sasa mume wangu, shida nini?
Sio kama nawakazia kuingia kwenye hii kazi ndugu yangu. Shida hii kazi ni hatari na ina sheria ngumu sana.
Genda, sheria ngumu gani ambazo mimi naweza nikazishindwa na wewe umezifanya ndugu yangu eh? Mbona unapenda kuniwekea magogo eh? Hebu nifanyie basi angalau na mimi nipate chochote kitu nifike hata robo yako wewe eh? Au unapenda kila siku nikute mimi kwenye maisha haya Genda nimekaa sina kazi eh? Mimi mtoto wa kiume sasa hivi bidi niwe nachakalika, sasa hivi nimekaa hapa eh? Nifanyie bwana mpango wote ndugu yangu angalau na mimi nifike hata kwenye level fulani.
Shida sio wanaume. Sawa. Kazi ile ni ngumu na hatari. Maana vijana kama nyinyi mimi nawajua mtakuja kuleta matatizo.
Hamna. Mimi nitapambana kwa damu na jasho Genda.
Ah, sawa. Mimi kuna issue naisikilizia. Basi kama ikitiki nitakustua.
Sawa ndugu yangu. Ndugu yangu Genda, naomba sana uwe serious na jambo langu.
Sawa, haina shida. Sasa ngoja nikuge chochote kitu hichi. Baadaye basi tutaongea vizuri kuhusu masuala ya kazi.
Ah, tembo wewe bwana.
Kabisa.
Mwekundu.
Ah, mwenyewe.
Bwana. Shukrani bwana, shukrani.
Jioni nitakupa taarifa zote kuhusu hii kazi.
Sawa.
Shida moja tu, sio inform.
Usiwaze ndugu yangu. Siwezi nikaruzi hapo.
Hamna tabu.
Siwezi nikazingua. Ah. Bwana. Umchongo ukitiki na mimi nikawa kama Genda. Siwezi nikakaa tena kwenye kijiji cha Mbambadu. Vumbi tupu. Eh? Na mimi nataka niondoke huko wapi da huko. Nikamwone hata Diamond bwana, nimpe hata mkono, eh? Nikaone migorofa, nikamwone Harmonize. Konde Boy jeshi. Mbambadu bye.
Tindo. Oh. Kumbe unampenda mke wako kuliko mimi niliyekubebea mimba.
Hebu naomba unisikilize wewe mwanamke. Mbona unapenda kunifatafata? Angali mimi sikujui wewe ni nani. Alafu yule ni mke wangu mimi. Nina haki ya kumpenda.
Kama mke wako wewe, kwa nini hajakubebea wewe mimba na nimekubebea mimi?
Kwanza najuta kupokea msaada wako. Yaani laiti ningejua kama wewe sio binadamu wa kawaida, nisingepokea msaada wako. Naona yote haya yanatokea kwa sababu ya kunisaidia. Mimi nakupaje mimba wakati mimi sijatembea na wewe? Pia nampenda sana mke wangu. Na siwezi kumchiti kwa mambo madogo kama haya. Haijalishi tumepitia magumu kiasi gani katika ndoa yetu. Wewe ni nani unataka kuharibu ndoa yetu? Eh? Na kama umetumwa kuharibu ndoa yetu, ushinde kwa jina la Yesu. Alafu hiyo mimba umeipataje pataje? Mpaka unanisumbua kiasi hiki. Sina amani katika ndoa yangu.
Sikiliza nikwambie. Sio lazima ulale na mimi ndio unipe mimba. Kitu sichokijua mimi sio mtu wa kawaida. Hata nikikutamani tu napata mimba.
Oh. Kumbe unashindwa kunielewa. Kama wewe unajifanya sio binadamu wa kawaida, nitakuvuruga sasa hivi. Sasa subiri nikuonyeshe.
Sasa hii ni amri. Ndani ya siku 3 ukishindwa kuikubali hii mimba, nitajua cha kufanya.
If you say yes, then nobody can say no. And if you open a door, nobody can close it. For what you say is what you do. You never fail your word. For what you say is what you do.
Kiongozi, unajua mtu ambaye nimekuletea ni sahihi kabisa. Anachapa kazi kama jinsi unavyoona anafanya kazi yako vizuri.
Kwanza napenda sana uwajibikaji wake. Kijana anajituma sana. Tena nachofurahi unapenda kupendeza. Ukipona kidogo unapendeza sana. Na leo usiku kuna meli inaingia pale bandarini. Ina mzigo wetu wa kutosha. Na imani
Kiongozi, huyu jamaa ni panya, anashirikiana na polisi.
una uhakika unachokiongea?
Kweli kabisa.
Okay. Unajua nini? Hapa kuna harufu naisikia mbaya sana. Panya amekufa hapa. Ya msikia harufu?
Basi hatusikii kiongozi.
Kumbe mwanangu nakuamini sana. Wewe ni panya.
Kwa hiyo wewe nimekuleta kwenye kundi letu, kumbe wewe ni panya?
Hapana. Kiongozi usimsikilize huyu, hapana mimi. Mbona kama sielewi? Kiongozi simwamini huyu. Kiongozi niamini mimi siwezi nikashirikiana na mapolisi. Wala sishirikiani mimi na polisi.
Kwa hiyo nataka wewe nikuamini. Oh. Wewe, huyu ni nani sasa?
Kiongozi, huyu mwanamke nimemkuta anapanda mabasi ya kuelekea Mloganzila.
Kwa hiyo nilikutuma umuue. Wewe unataka umhamishe kabisa kwenye huu mji.
Hapana kiongozi.
Si tulikwambia umuue?
If you say yes, then nobody can say no. And if you open a door, nobody can close it. For what you
Kazi nzuri. Mchukue wewe tuondoke naye.
And if you open a door, nobody can close it. For what you say is what you do. You never fail your word. For what you say is what
Huyu hela ana kweli huyu. Mwana bosi yuko hapa anampenda kweli. Mabati sio piskali, ungekuwa pisi ingekula tadenda hapa.
You never fail your word. Hey. Yes, there is something about this God. He can never ever fail. There is something about my God. He's a covenant keeping God. What he says is what he will do.
Mke wangu, vipi? Umeandaa mazingira yote ya kula? Maana njaa imenikamata kweli.
Hakuna chochote.
Kwa nini?
Wewe unajua kabisa toka asubuhi umeondoka mume wangu. Hujaacha kitu chochote kile kinachoitwa hata uji ule sijakoroga, kusema umeacha unga nimekoroga hata uji. Hakuna. Alafu mwisho wa siku unaniambia mimi hapa ni sijui ni chochote kitu nikupe nikuwekee hapo ule. Kweli? Wewe umeacha nini humu ndani?
Najua ndio sijaacha chochote. Na hali yangu kwa sasa ya kiuchumi haipo sawa mke wangu. Mimi sio kwamba hali naipenda. Ndio maana nimekuuliza kuna chakula chochote?
Hakuna kitu.
Nimetoka sawa, nimerudi lakini sijapata kitu. Nilifikiri wewe ndio ukawa msaada kwangu wa kunipa hata mawazo kutafuta pesa. Yaani mimi nashindwa hata kufanya kazi za ajabu huko nje kwa sababu ya usalama wangu. Ngine
Kwa hiyo mume wangu, wewe unachagua kazi. Wewe ni mtoto wa kiume unachagua kazi. Kwani wenzako wanaobeba chupa taka hizo unaona machizi? Nakuuliza, unachagua kazi? Mtu sio kama hana akili, mtu ana akili zake vizuri, mtu anabeba chupa, mtu anafanya hivi, lakini kwa kuwa maisha magumu. Lakini wewe mpaka sasa hivi unazunguka, linaenda, linazunguka zunguka kwa afu linarudi hapa. Kweli ni maisha magumu kweli, afu mimi mwenyewe sielewi hapa toka nimeamka. Sijui nilichoingiza chochote kile tumboni mwangu, sijui hapa mwenyewe inazunguka inazunguka, sielewi kitu chochote. Alafu unaniambia tu eti nimekuja zake hapa, eti sina hela, sina chochote. Mimi nadhani ulivyoenda huko umerudi na kitu chochote kile, alafu nataka wewe kula. Mimi nikadange nikuletee au mimi nikafanye nini? Na unajua kabisa fika sina kitu chochote nilichokuwa nacho. Unaniambia hivyo kweli mume wangu? Mimi nimechoka, nimechoka na najua kabisa nyumbani kwetu kuna maisha mazuri kabisa, lakini sina cha kufanya kwa kuwa ninajua nimeolewa.
usifike huko. Naomba unisikilize, usifike huko. Mimi najua jinsi gani unavyofeel kwa sasa, lakini najua Mwenyezi Mungu labda hajapanga mimi kupata hiyo riziki. Mbona mimi nahangaika mume wako? Naenda naomba kazi sehemu mbalimbali nakataliwa. Na hiyo kazi ya kubeba taka sio kila mtu anaweza kufanya hiyo kazi. Mimi kazi yangu naweza kufanya hiyo kazi kweli?
Kwa hiyo unachagua kazi. Kwa hiyo kabisa unachagua kazi. Mume wangu, wewe ni mwanaume, mwanaume uchague kazi yoyote inayojua inaingiza hela tu tupate chochote kile. Kwa hiyo una miezi 5 tunachokula hakijulikani. Twende huko nje tuchume, tuangalie miogo tukananili unanili tulete hapa tule. Mimi nimechoka, nimechoka maisha haya, nimechoka. Nikachimbe miogo, ukitoka hapo kisamvu, ukinini ni vipengele kibao.
Sawa sawa. Naomba unisikilize. Usilie bana. Sawa, naomba unisikilize. Nakuahidi kama mumeo utafanya kazi yoyote mradi wewe upate mahitaji yako muhimu. Sawa? Kwa usiwe na sawa. Kuna michongo naisikilizia. Naomba univumilie. Ni hali ya muda tu inapita. Maana riziki anapanga Mwenyezi Mungu. Siwezi nikafosi. Sawa?
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni.
Mdogo wangu, unajua mimi nimekaa nikafikiria kwa akili zangu timamu kabisa. Nikaamua nikuite hapa chini ya mti ili tuweze kuzungumzia swala hili.
Swala gani hilo kaka?
Kwa nini ile nyumba ambayo tumepewa na wazazi wetu bora tukaiuza? Kwa sababu kwanza wapangaji wamekaa pale hawalipi kodi.
Kuiuza?
Yes.
Sikiliza kaka, nikwambie, ile nyumba ni historia ya wazazi wetu. Kwa hiyo haiwezekani kuuzwa. Ule ni urithi wa wazazi wetu waliotuachia. Halafu wanataka uuze kaka, hivi kweli?
What are you talking about? Unajua nachokisema mimi wewe hutakiwi kupinga hata kidogo. Ile nyumba kwanza wamekaa wapangaji hawalipi kodi. Hawatoi hela ya umeme, hawalipi maji, wamekaa kaa tu hamna, yani upumbavu pumbavu tu wamekaa kaa tu pale, hamna chochote. Mtu anaweza kakata miezi 10 halipi kodi pale, anakaa kufanya nini? Si bora tukaiuza nyumba hiyo.
Sikiliza kaka, nikwambie, ile nyumba haiuzwi. Kuhusu kuuza, futa kwenye akili yako.
Hivi wewe unataka takalization kwenye kichwa chako, si ndio? Sasa tutajuana kati ya mimi na wewe nani mkubwa. Na mimi ndo kaka yako, nikisema hamna chochote cha kupinga.
Nyumba tunaiuza. Tusipoiuza ile nyumba, usinijue kama mimi ni kaka yako. Yeah. Na sirudi tena, nadhani utakuwa umenielewa.
Kaka, unajua mimi mwenzako kwa sasa sielewi kabisa maisha yangu.
Ndio.
Na unajua kabisa mimi nimesoma na elimu nzuri tu,
Fahamu ndugu yangu.
na miongoni mwa ndoto nilikuwa natarajia ni kuwa mwanajeshi
Ndio.
au nifanye kazi yoyote ile serikalini ambayo itaniingizia kipato cha halali, lakini imeshindikana kutokana na mambo kadhaa kadhaa yameingiliana kati.
Unajua ndugu yangu, kwenye masuala ya riziki ya halali kila mtu anapenda ipate riziki ya halali. Sema ndo kuna kuwa na mambo mengi sana, ni changamoto kweli kuipata riziki ya halali. Unajua watu wengi wanaendesha magari, wanafanya nini, lakini akikuelezea jinsi anavyoipata ile hela utashangaa ndugu yangu. Uwezekano wewe ya kubadilisha maisha yako upo tena muda wowote.
Samahani kaka kwa kukatisha mazungumzo yako. Yaani in short, mimi nataka kazi yoyote ile ambayo itaniingizia pesa kihalali.
Sasa kama kazi yoyote ambayo itakuingizia pesa kwa halali, ndio mimi nakwambia kuna kundi nalifahamu linaitwa Gang Gangster. Hilo kundi wanashughulika na biashara zote haramu, wanasafirisha madawa ya kulevya, maakaunti haya wao wanabeba, yani hao namaanisha biashara zote haramu mjomba, unazijua wewe, wao wanafanya. Na mimi nafahamiana nao. Kuna baba fulani huyu baba John yule mnene, umeona maisha yake hivyo kwa mazuri yale, alikuwepo kwenye ile kundi na sasa hivi ndo mpaka sasa hivi unavyomuona vile anamiliki maduka pale magengeni, anakamata mambo kibao, anamiliki mishamba huko mkoani, katokea kwenye ile kundi gangster.
Sasa kaka, au si ndo mambo ya kukimbizana mapolisi tena?
Una nia kijana?
Mimi na nia ya kazi ndio.
Hayo usifikirie. Kwenye kila kazi kuna changamoto yake. Wewe kama una nia na pesa, pesa ipo. Alafu masuala ya polisi achana nayo, yatafuata tu mbele. Ila sasa hivi ukianza kuitanguliza polisi, mimi nahisi hata hiyo sehemu ambayo unataka kwenda basi unaweza ukagaili. Achana nayo. Mimi nakuunganisha na jamaa wangu, vipi?
Baba sawa.
Upo tayari?
Sawa.
Ila kikubwa uwe mwaminifu. Maana wale wanaweza kukupa kama wiki moja tu akakupa kazi na inabidi uifanye kwa ufasaha na uaminifu wa hali ya juu. Endapo mkigeukana, kibaya chochote kinaweza kukukuta ndugu yangu.
If you say yes, then nobody can say
Basi haina shida.
Ila mi shetani kama nawafahamu washikaji, kumbe nalisikia tu gangster gangster, sema akienda akitoboa huyu bwana, naamini atakuwa atanipa hata mimi bukubuku za chai, atani bless ndugu yangu.
Nini?
Hamna kamkubwa.
If you say yes, then nobody can say no. And if you open the door, nobody can close it.
Ah, sister. Ah, naona usafi usafi unaendelea.
Tunafanya usafi usafi ndugu yangu.
Sasa mimi hapa natoka hapa, kwa sababu naenda mara moja.
Lakini nitageuka mchana mchana hivi.
Wewe tena umekuja asubuhi hii tena unataka kuondoka, unaenda wapi? Hata chai bado hatujapika.
Hamna, yani kuna mzigo fulani nataka nikaupeleke. Alafu nikirudi huko sasa ndo tutaongea vizuri. Kwa sababu hata hivyo sina muda mrefu sana. Natakiwa kesho niwahi kupanda treni nirudi Dar es Salaam.
Jamani, mama yetu sisi hajatulea hivyo ujue. Zaidi ya mwaka umekaa huko, mama yetu anasema ukikaa mwaka huko unakuja kutembelea hapo, unakaa hata siku mbili tatu. Umekuja leo na kesho atakuondoka kweli?
Sister, usiwaze. Unajua kwenye haya maisha sasa hivi kuna harakati nyingi sana. Tukisema tuanze kukaa muda mrefu hapa tutachoma. Yaani bora kama hivi natoka hivi naenda kutafuta tafuta nini unajua. Lakini nitarudi, yani nitarudi mchana mchana, alafu kuna hela kidogo hapo nimekuachia kwa ajili ya kupika pika kukaangiza. Unajua sister yangu na kuamini yake kwa masuala ya kupika pika.
Au ndo unafuatia Grace huko?
Ah, hamna bana, hamna. Yaani kiufupi kuna misha fulani naweka sawa, lakini nitageuka. Alafu chengine shemeji sina hayupo. Hakikisha akirudi mwambie jioni ya leo tukutane, kuna sehemu nataka twende kidogo tuongeongee, unajua sitakutana naye muda mrefu. Kwa hiyo tupange pange kidogo madili.
Aya, sawa.
Sasa ngoja nikuache kidogo.
Aya, sisi tunaendelea kufagia fagia hapa sasa hivi tunaamsha.
Ah, sawa. Masotojo upike.
Ah, we haina shida, yale yale.
Haya.
Jamani, ndugu yangu kakua kawa hivi. Jamani maisha. Jamani maisha yanabadilika kwa kweli.
Over, Rider, Rider. It's me, J16. Rider. 6A 242. Over, over.
Shem. Naona unafanya mawasiliano shemu wangu. Mkoba.
Ah. Umkoma mpata wapi?
Huo mkoba kuna jamani nimeona kipindi anakupola. Kwa hiyo na mimi nimemfuatilia nikampola mkoba. Kuletea.
Ah. Ukufungua?
Hapana, sikufungua.
Una uhakika?
Ndio.
Okay.
Alafu Shem, kuna kitu muhimu nataka nikwambie. Shemu wako mimi huu mwezi wa 5 sasa sina kazi aina yoyote ile ya kuniingizia kipato. Maisha yangu yamekuwa magumu. Na dada aliniambia kuwa wewe ni askari. Nahisi uaskari wako mimi unaweza kunipatia kazi na mimi nikapata kipato kama wewe. Na kama unavyoona performance yangu, nimempeleza huyo jamaa, nimechukua mzigo. Nahisi hata hiyo kazi mimi nitaweza kuifanya.
Wewe ni nani alikwambia kama mimi ni askari?
Dada yako aliniambia kuwa wewe ni askari. Au sio askari?
Amna shemu. Unajua sisi ni kazi zetu ni ngumu sana. Alafu chingine sio kila mtu anapaswa ajue kazi zetu. Mimi ni usalama wa taifa. Kwa hiyo sio vizuri kila mtu ajue. Mimi nilizani haujui kazi yangu. Sawa, nimekusikia ombi lako.
Alafu kuna kitu kingine shemu nataka kukijua. Hapa mtaani kwetu sasa hivi kumekuwa na uhalifu mkubwa sana unafanyika. Kuna kikundi fulani cha uhalifu kinaitwa Jenstar. Hicho kikundi shemeji yangu ni hatari sana. Yaani hapa mtaani sasa hivi hatuna amani. Kinavunja madirisha, kinavunja milango, kinavamia maduka, kinafanya uhalifu wa kila aina. Kwa hiyo wewe ni askari, unaweza ukafanya kitu kwa simu yako moja tu ukipiga, tunaweza tukapata suluhu hapa.
Kwa hiyo Dada na Shemu wanaamini kuwa mimi ni polisi. Na huyu kunguni hesa anataka nimsaidie kuteketeza kundi langu la huko. Ila huyu bora aliyepora mkoba kizembe, lazima nile naye sahani moja.
Shem. Shem. Mbona unaonekana una mawazo sana, upo na mimi hapa.
Amna, sasa sikia Shemu. Sema shika hii hela kwanza.
Shukrani. Shukrani sana.
Usijali. Sikia. Mimi naenda, kuna sehemu naenda. Lakini baadaye na mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Kwa hiyo fanya tuonane kabla sijaondoka Dar es Salaam. Sisi tumeelewana?
Sawa shemu wangu.
If you say yes, then nobody can say no. And if you open a door, nobody can close it. For what you say is what you do. You never fail your word. For what you say is what you do. You never fail your word. Hey. Yes, there is something about this God. He can never ever fail. There is something about my God. He's a covenant keeping God. What he says is what he will do.
Ese. Huu mzigo nilikupa ukauze. Lakini nachoshangaa vilivyokuwa ndani ukiviuza hata theluthi. Alafu chingine huu mzigo umerudi tena kwenye mikono yangu. Kuna shida gani?
Ndio kweli bosi, ulinipa mkoba, lakini nilivyokuwa pale Juda kuna mtu asiyejulikana kaja kanivamia na kuchukua huo mkoba.
Oh. Hata kujitetea huwezi. Lakini nikwambie kitu kimoja. Sisi kwetu huwaga sheria hazivunjwagi. Kwetu sheria ikitengenezwa huwa imeisha hiyo. Wewe tumekupa kazi ufanye. Alafu pia unachukuliwa kazi tu na mpumbavu mmoja tu, na unasema eti ni mtu. Yule ni karagosi tu. Ni mshamba tena ni shemeji yangu. Hana kazi. Huu ni mwezi wa 5 ana njaa tupu pale. Alafu unakuchukua chukulia mkoba kila sasa. Unajua huu mkoba una thamani kiasi gani? Eh? Umepewa madawa ukauze zaidi ya milioni 22. Alafu wewe unachukua chukulia tu kizembe zembe. Hali hii kupo huku Morogoro. Je, nikupeleka Dar es Salaam utaweza kufanya kazi? Ese.
Samahani bosi, hatajirudia.
Sisi ni kikundi cha wahuni. Na waga tukifanya kazi zetu hatutakaji misamaha. Sasa wewe ninavyokuona kama vile umeanza kunizoea hivi. Au unadhani ya kwamba sisi tunacheza kwenye kazi zetu eh? Eh?
Samahani bosi.
Sasa ngoja nikufunze kitu kimoja.
Nyoka!
If you say yes, then nobody can say no. And if you open a door, nobody can close it.
For what you say is what you do. You never fail your word. For what you say is what you do. You never fail your word. Hey. Yes, there is something about this God. He can never ever fail. There is something about my God. He's a covenant keeping God. What he says is what he will do.